Oswald kutokea hapa Nyavuni TV. Leo pia tena tumemfuata mzee wa Kilinge, hasa ni kutaka kuzungumza hili linaloendelea. Tunafahamu kwamba tunasisikia sikia kwamba Feisal kadondosha wino da Young Africans, lakini pia nyuma pazia kuna kocha mpya wa Azam ambao ni Ibenge ambaye amezungumza hivi karibuni. Amezungumza kwamba na kutoa sharti kwamba anataka amkute Feisal Feitoto akiwa yuko pale pale Azam. Je, tunataka kuzungumza mzee wa Kilinge kama mwenyekiti wa tawi la Machinjioni huyu, atuambie je, ili swala liko vipi na linaendeleaje? Mambo vipi mzee wa Kilinge?
Bwana, namshukuru Allah.
Bana, naona unasoma kitabu mdogo mdogo cha mambo ya Yanga bwana.
Kitabu cha mambo ya unajua tena mahesabu ya Yanga, pesa nini. Unajua sisi tu ndo tulio na vitabu vya kufanya mambo majumuisho ya pesa.
Ndio, lakini katika majumuisho ya fedha kuna swala linaloendelea. Tunazisikia kwamba Feisal amesaini da Young Africans, lakini huku bado tunasikia kwamba kocha mpya wa Azam FC amesema kwamba anataka mkute Feisal. Ili kwako likoje? Unatuambiaje kuhusu swala hili ambalo linaloendelea?
Kwanza nataka niwaambie wananchi, wana Yanga, wapenzi wa Yanga.
Ndio.
Yanga ya msimu ujao itakuwa Yanga kucheza na PSG, Man City, Liverpool, umeelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Bayern, umeelewa vizuri?
Mzee wa Kilinge.
Baka. Yaani Yanga hiyo inayokuja ya msimu ujao wategemee hivyo.
Ndio.
Wasife moyo. Yaani pale labda waondoke engineer na kabineti yake yote kina Arafat yote iondoke.
Iondoke. Lakini kama wapo hao basi.
Lakini kama anaondoka mchezaji tu kuondoka Yanga kauzwa, hata tukiuza wote wale, simu moja tunabeba kombe tena.
Ndio. Kwa hiyo utakuambia tukiuza wote manake cabinet ya Yanga na Engineers tunaweza kucheza tukaingia uwanjani kuchukua kombe.
Nakwambia yani pale wamtoe engineer labda na kina Arafat. Na ndio maana walipanga mipango ya kutaka kuwafungia. Walipanga mipango mikakati hiyo, wakitaka kuwafungia.
Ndio.
Sasa chuma kiminaingia Jangwani, Feisal Salum Toto.
Mzee wa Kilinge.
Mimi nikwambie ukimwona Feisal anaenda kucheza Simba, njoo uchukue hapa 300,000.
Akicheza Simba nije kuchukua 300,000.
Ukimwona Feisal anaenda kucheza Simba, njoo uchukue 300,000 hapa. Si unakumbuka nilimpa hela shabiki wa Simba hapa?
Ndio.
Unakumbuka nilimpa hela shabiki wa Simba?
Nakumbuka kabisa na ushahidi tunao.
Ahadi zangu mimi kuaga zifanyaje? Hazipotei.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Feisal Salum Toto yuko Jangwani. Anarudi nyumbani.
Lakini hapo hapo kuna fununu ambazo zimeendelea, ziko chini kwa chini japokuwa hazijawa rasmi. Tunazisikia kwamba kocha mpya Ibenge amezungumza kwamba anataka mkute Feisal pale. Hii kwako ikoje? Umeisikiaje kwako masikioni pako?
Mimi naweza kusema jambo moja. Azam mchezaji anayetaka mafanikio, kuimbwa, kuonekana kimataifa, ulimwenguni, historia ya soka, hawezi kucheza Azam.
Ndio.
Mchezaji wote mkubwa yule. Kuna mchezaji mkubwa anaweza kupatikana Azam. Inabidi atoke kule sasa, anatoka na jina dogo, akija huko anakuwa mkubwa. Umeelewa?
Ndio.
Unamwona Dube anavyoimbwa. Si ndio?
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Kaangalie ukurasa wa Dube kwenye akaunti yake kipindi yuko Azam na alivyokuja huko, nenda kaangalia hivyo nani viewers yake. Umeelewa vizuri watu wanavyomfollow, watu wanavyotiririka katika akaunti yake.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Hii ndio heshima ya timu kubwa. Na mchezaji mkubwa wote lazima acheze timu kubwa.
Lakini Feisal alikuwa da Young Africans before. Alikuwa pale na amecheza na akaamua kuondoka. Mbona akufanikiwa kwenda kuuzwa nje labda?
Feisal msimu uliokuwa unakuja ilikuwa yeye taratibu zake aenda kauzwe nje, na mara fitina fitina ya Madunduka na Azam wameshirikiana. Unaelewa vizuri, mtu na mjukuu wake na mtoto wake wameshirikiana, wakaanza kumlisha sumu. Wamemlisha sumu Feisal, wakamlisha sumu wazazi wa Feisal, maneno yakatika tika, yani katafalani, nchi imechafuka maneno. Unaelewa vizuri? Hawa Simba ndo walimlisha sumu baada ya kuona mpira kwa wao umewashinda, akamsukumia mtoto yule Abalesa mpaka akaitwa kipindi kile. Akamwambia sio mimi Simba. Akaenda kwa Simba, sio sisi, sio, yani mambo yakatafalani. Mtoto hajulikani, yani haeleweki, kachanganikiwa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hawa ndio waliosababisha Feisal asiende Ulaya. Azam. Azam ndio waliosababisha Feisal asiuzwe Ulaya. Azam. Sasa hivi ingekuwa Feisal Salum mtoto yuko Ulaya sasa hivi.
Kimpira, kisoka, kiuwezo, talenti, kila kitu. Feisal ilikuwapo natural kabisa kwenda Ulaya. Na ilikuwa safari yake Yanga alipofika finali shirikisho. Pale Feisal ingekuwa safari ile ya Ulaya.
Ndio.
Lakini wamempeleka kule tena dongo poromoka huko Nchembeweni, Nchambe sijui, basi mambo vurugu tu kujivunia eti tuna hela, mara tunakupa ndugu zako watafanya kazi kwenye meli, mara sijui kufanyaje, mambo tafarani.
Kwa nataka kuniambia Feisal kwenda Yanga ilikuwa ni ahadi ya ndugu zake kufanya kazi kwenye meli?
Kwenda Simba. Nani Azam?
Kwenda Azam.
Kwenda Azam.
Kwa ilikuwa ni ahadi za familia ndugu wa nani wa Feisal.
Yaani walimwahidi vitu vingi. Na Feisal anasema mkitaka mimi nije huko basi familia yangu yote wakae vizuri. Umeelewa vizuri? Sasa yule mtoto kidogo Cuba naye kasoma ujanja nao.
Anaelewa.
Alhamdulillah. Mama Feisal gari anayetembelea mama yetu. Sio mchezo. Sio mchezo. Nyumba hatari. Wadogo zake hatari. Sasa haya, wavunjishe mikataba wa wadogo zake kudaini hela. Umeelewa? Na mchezaji anaondoka. Yule ngoma Feisal Jangwani. Chukua maneno yangu haya.
Ndio.
Haya maneno yangu Feisal Jangwani. Na sisi tunakupokea mikono 8 49 200. Feisal njoo nyumbani kwa baba zako. Njoo nyumbani Feisal kwa baba. Njoo.
Nyumbani kumenoga.
Nyumbani kuminoga, njoo msimu ujao sisi finali klabu bingwa. Sasa njoo Feisal utangaze mpira wa Tanzania. Aende Ulaya. Wanasema aende Ulaya umri wake mdogo. Hakuna, ngoma itaondoka hii. Ataondoka tu huyu.
Ilimradi tu aje Yanga.
Mradi aje Yanga. Akija hapa anaweza akaenda hata huko Muscat kwa aliko Ronaldo akaenda kucheza.
Lakini hii ya benki umeipokea, umeshaisikia lakini?
Umeelewa vizuri? Azam bwana, hata walete kocha pale Pep Guardiola hawana lolote. Azam kikundi fulani tu kimekusanya kusanya wahuni fulani hivi wa kuharibu ratiba za watu kwenye mpira. Ndo Azam. Mimi nakwambia kweli. Ile timu wamekusanyana kusanyana tu, wamewekana wekana tu pale, hawapo kimpira. Hata kama wana uwanja ule. Lakini kikundi fulani cha kula hela tu za Bakhresa pale. Watu wamekusanyana, wanachukua hela za Bakhresa wanagawana sasa hivi.
Mzee wa Kilinge bwana, taasisi ile bwana.
Mimi nakwambia kweli tena. Eh bwana, Asimuiba unamjua wewe alikuwa vipi? Sasa alikuwa mwembamba kama chelewa. Eh?
Lakini si vitengo na.
Unongoja, Asimuiba alikuwa mwembamba kama chelewa. Sasa hivi nenda kamwangalia Asimuibwe. Kaangalia gari anatembelea. Zaka za kazi. Alikuwa akivaa kanzu linampwepweta tu kanzu. Sasa hivi kanzu yote anambana zaka za kazi. Umeelewa vizuri? Nenda kaangalia kina Bobati wale. Sijui unaelewa vizuri? Sasa Azam ukizungumza anakuja kocha gani? Aje kocha hata Pep Guardiola. Aje pale Azam. Bado Azam ni kikundi fulani cha kula hela kuchukua tumia chumbo ya Bakhresa wanatafuna wao. Hawapo kimpira wale. Chukua maneno yangu. Hawapo nyinyi Azam, hawapo kimpira. Ninaongea makavu live, hawapo kimpira. Wana uwanja, wana viwanja, wana academy. Wewe ulisikia? Haya, ngoja. Ukisikia ubingwa academy unakuta hao wasio na viwanja. Unakuta hao wasio na viwanja na wabeba ubingwa wa nani kombe la vijana lile la watoto lile. Ndio unakuta sijui Mtibwa, sijui nani hawa. Yeye ndio na viwanja pale academy pale anawalisha, nakula, na lamba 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 kila kitu, hawabebi kombe. Watoto wao. Sasa hiyo timu ya mpira wala wanakula hela za Bakhresa kama hujui. Tumia chumba wako pale.
Unamshauri nini kama Bakhresa, kama ungekuwa ni mtu ambaye umepewa nafasi sasa kumshauri Bakhresa, unamshauri nini?
Mimi kumshauri kwa sababu kaweka pale ili watu wapate ulaji. Na ndio yeye mfadhili bwana. Umeelewa? Yeye tajiri. Unaona bana eh? Wameanzisha kama timu fulani lakini ni mojawapo kuwapatia ajira watu ili wapate. Kwa sababu ya Shimu Ibwe ingekuwaje? Zaka za kazi angekuwaje?
Vijana wa Kitanzania.
Sijui unaelewa vizuri eh? Popat angekuwaje? Umeelewa eh? Maana yake waliokuwepo pale waache wapate 200 200 hivyo hivyo waende. Lakini Azam ukiwauliza wenyewe wanakuambia ni ngumu sana kuchukua kombe Tanzania kwa majanti hao wawili. Haya tupe wewe huku marefa anakuua, marefa klabu bingwa wanakuua. Marefa klabu bingwa Azam wanamuua. Unajua wachambuzi wanafiki hawa. Wanapea 200 200.
Ndio.
Wanakuambia Azam wananyongwa sana. Kwani Simba na Yanga wanyongwi na marefa hawa? Hawanyongwi? Ah, unasema mechi chache. Azam anafungwa na mechi gani? Azam anafungwa mechi gani? Yanga na Simba. Azam nguvu anayepeleka kwenye Yanga anapocheza naye, Azam nguvu anayepeleka kwenye Yanga. Hebu ngoja, Azam ananyongwaga mechi na Yanga. Hajapata kadi nyekundu pale Yanga. Yanga hajapata kadi nyekundu pale, hajapata kadi nyekundu. Sikapewa kadi nyekundu pale Yanga.
Ndio.
Ah, unasemaje sasa? Kanyongwa nani?
Hajapewa penalti pale. Sijui na vizuri. Sasa Azamu nguvu anayepeleka kwamba anaenda kucheza na Yanga, yani anajikoki mara 200,000. Akienda kucheza na nani Dodoma Jiji, Azam anaenda tu chobwe chobwe na relax, wakidubwa unasikia tu tumenyimwa penalti. Haya sasa. Msimu uliopita so ameenda kucheza na Burundi sijui ile wapi kule. Wameshinda hapa moja, wameenda kudugwa mbili kule. Usajili yote ule. Wameenda kudugwa mbili kule. Sijui na vizuri. Sasa Azam ukija ukisema marefa ndio wananyongwa, hamtuaminishi. Ukisema hapa ni ngumu kupepea au kutoka, hamutupi iko kitu.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Azam hapo kama huyu aliyovaa kanzu fupi, ndugu yako ndo alivyo Azam. Mimi ndo nakwambia hivyo.
Ndio.
Azam wanasema wao wanalalamika na nani? Na nani marefali wa Tanzania. Wanalalamika na marefali wa nini? Wa Tanzania, si ndio? Wanalalamika na marefa, wananyongwa sana. Basi mnapopata nafasi kwenda kushiriki klabu bingwa, tuonyesheni kwamba mnaweza.
Kwamba mnaweza.
Wanafiki tu, wanakula hela tu hawa. Hawa hata walete kocha gani, tatizo sio kocha.